CCM oye! Sengerema oye! Katunguru oye! Dr. Magufuli oye! Dr. Bashiru oye! Ndugu Katibu Mkuu, hapa nadhani wengi tuliokuja kwenye msafara wako tumetoka pamoja Hungumalwa, kwa hiyo sio wageni kwako. Ndugu wananchi wa eneo hili, hususan wanachama, tuliona hili eneo limekaa muda mrefu sana bila kazi. Sasa kawaida yetu tunapeleka maombi yetu kwa mkuu, na mkuu wa chama akasema twende nikapaone. Nina hakika kwamba baada ya muda chama kitatuletea mradi kwenye hii eneo. Kwa hiyo ndio kazi kubwa iliyosababisha chama mkoa na chama wilaya tufanye utaratibu wa kumleta mgeni ili aje apaone. CCM oye! Katunguru oye! Sengerema oye! Buchosa oye! Maana nimeambiwa mko na nyinyi. Asanteni sana.
Mtu mwingine tunaye mkuu wetu wa mkoa na mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Ukiona hapa askari maana yake wako chini yake hapa.
Bashiru oye! CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, hakuna asiyetambua serikali hii ni ya nani. Serikali hii ni ya chama cha, na mimi natumia mfano mmoja kila siku. Mwenye duka ni CCM, sisi wauza duka. Kwa hiyo mwenye duka ndio anaweza kuja akasema hapa sukari usiuze, uza sigara. Na sisi tunaelewa mamlaka hiyo na tuko tayari, na huko tunakokwenda tumejipanga. Kati ya hawa wote hakuna kirusi, wote wazima hawa. CCM oye!
Ndugu Katibu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mwanza, ndugu mkuu wa mkoa, viongozi wote wa chama na serikali kwa ngazi zote, nikitambua uwepo wa viongozi wa kamati za ulinzi na usalama, ndugu zangu wananchi wa kata yetu hii ya Katunguru pamoja na jimbo la Buchosa kwa ujumla, waheshimiwa madiwani wenzangu, CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu, kwanza niungane wenzangu kukaribisha sana. Karibu sana kwa mara nyingine Sengerema. Upo jimbo la Sengerema ambalo ni sehemu ya wilaya ya Sengerema, lakini naungana wenzangu kukupa pole kwa safari na kazi kubwa unaoifanya kwa niaba ya Watanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Kama walivyosema viongozi wangu, Sengerema tuko sawa. Tunaendelea na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa uzuri zaidi, na kwa kweli mambo yanakwenda vizuri. Sina hakika kama tuendako nitapata nafasi. Nataka niseme jambo moja tu, ndugu Katibu Mkuu, na hili tulishateta na wewe. Katika mambo yote tunayofanya, liko jambo tunakuomba Chama cha Mapinduzi kama mzazi wa serikali yetu. Wananchi wameitikia utaratibu wa ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa ubia, mchango wa wananchi, lakini na serikali pamoja na wadau wengine. Tumekuwa na viporo vya miradi ambayo wananchi wametumia nguvu zao kwa muda mrefu, miaka mingi. Unalifahamu sana ndugu Katibu Mkuu. Tumezungumza na wewe kwenye ofisi yako na mara kadhaa, na wengine wamezungumza. Chagizo letu kwa serikali yetu pendwa, tunakuomba wewe kama mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, endelea kuikumbusha serikali yetu pendwa inayofanya kazi kubwa kuimarisha maisha ya Watanzania, itoe zile fedha ambazo ilituahidi kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambako na mimi ni sehemu ya bunge lile, lakini mambo mazuri yanarudiwa, na ndio maana tunakuomba kiongozi wetu mkuu, tusaidie kusukuma zile bilioni 200 na kiasi zitoke, ili sisi tukamilishe miradi kama nchi yote yenye viporo ambayo imebaki haijakamilishwa. Na serikali kimsingi imeshajiandaa, ilishatuarifu inajiandaa kutekeleza hiyo ahadi yake, lakini hii ni fursa ya kukumbusha kupitia Chama chetu cha Mapinduzi kwenda kuichagiza serikali ikamilishe hilo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Ndugu Katibu Mkuu, wewe na msafara wako, kwa sababu ndio tuko siku za mwanzo kabisa mwaka, tunakutakia kazi njema, lakini pia tunakutakia heri ya mwaka mpya. Asante, karibu sana. CCM oye! Mwabeja bamayo na baba hukuntegereka.
Asante sana. Na ukimaliza ujiandae kwenda bungeni, vinginevyo utahesabika mtoro. Sasa nimalizie kwa kumkaribisha kwa upendeleo kwa niaba ya watumishi wengine wa serikali mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, yameshazungumzwa na kiongozi wangu wa mkoa, sihitaji kuyarudia, lakini nichukue tu nafasi hii kama msimamizi wa serikali hapa kukaribisha wewe kwa sababu umefika mara ya kwanza hapa kwetu. Karibu sana. Na itoshe tu kusema mimi na wenzangu katika wilaya tunaendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 vizuri, na tukitoka hapa utapata fursa ya kuona kituo chetu cha afya ambacho tunatekeleza miongoni mwa vingi tulivyo navyo. Nisichukue muda na kushukuru sana, karibu sana.
Ndugu zangu, nina mambo mawili. La kwanza, kuwashukuru kwa mapokezi mazito tangu nilipoingia mkoani Mwanza mpaka nilipofika hapa Katunguru. Mapokezi haya ni heshima ya chama chetu, ni heshima ya kiongozi wetu mkuu Dr. John Pombe Magufuli. Sisi wasaidizi wake tunapoona hadhara hii yenye bashasha, tunampelekea taarifa kwamba wananchi wako bega kwa bega katika utumishi wako uliotukuka. Kwa hiyo kwa niaba yake napokea heshima hii, na kwa niaba ya chama. Chama chetu kimeanza kuwa na mvuto, kimeanza kuaminika kwa umma, na matokeo ya kuaminika tumeweza kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kiwango kikubwa. Jambo la pili ni salamu za mwenyekiti wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Watanzania wote kwa mwaka huu. Salamu zake ni zile zile, hapa kazi. Ndugu zangu, kazi ndiyo kipimo cha utu. Kazi ndiyo itakayotuwezesha sisi kulinda uhuru wetu na kujenga uchumi wa kitaifa ambao utakidhi mahitaji ya wananchi wetu. Kwa hiyo nawapongeza sana wana CCM na wananchi wa Mwanza chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Kazi kubwa mnaifanya, mkoa unajilisha na mnazalisha kwa kiwango kikubwa kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Kazi hiyo tuiendeleze kwa miaka miwili iliyobaki, ili ahadi za CCM zote zilizoko kwenye ilani, yakiwemo hayo ambayo ameyasema mbunge wetu, viweze kutimizwa, ili 2020 tukija tena tuweze kuja na majawabu ya nini tuliahidi na nini tumefanya. Mimi ni mtumishi wenu, ni mtumishi wa chama kinachoongoza serikali yenu. Mimi ni msaidizi wa mwenyekiti na rais wenu. Nimekuja hapa kufanya kazi ya siasa, kukutana na kamati na halmashauri kuu ya mkoa, lakini pia nimekuja kama mlezi wa mkoa huu. Kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa imeshafanya uamuzi kwamba ili chama kiweze kuwa karibu na wananchi, wajumbe wote wa kamati kuu wawe walezi wa mikoa. Na kwa Mwanza mimi ndiye mlezi, ndiye niliyeteuliwa kufanya kazi na uongozi wa chama na serikali katika mkoa huu. Kwa hiyo naomba mnipokee, naomba mtupe ushirikiano. Tuna lengo la kufanya mambo matatu makubwa ambayo ni wajibu wa kila mwana CCM. Kwanza, kujenga umoja na mshikamano miongoni mwa wanachama.
Umoja na mshikamano miongoni mwa wanachama na watumishi wa serikali. Umoja ni nguvu, na nguvu na uwezo wa CCM unategemea mshikamano na umoja wa wanachama. Jambo hili ni muhimu sana. Nilipokuwa nawakaribisha hapa viongozi, nilitaka kuonyesha mchanganyiko wa uongozi uliopo katika mkoa wetu. Wote wamesalimia na wanadhihirisha kwamba kazi ya kujenga taifa letu na chama chetu inafanywa kwa timu, kwa mtindo wa uchezaji wa timu moja. Matarajio yangu katika kipindi cha ulezi wa mkoa huu ni kwamba umoja na mshikamano utaimarika zaidi kuliko ulivyo sasa. Na ikibainika kwamba wako miongoni mwa wanachama au viongozi wanahujumu umoja, ama kwa utashi wao binafsi au kwa tamaa zao za madaraka au kwa vitendo na maisha yao ambayo hayafanani na misingi ya CCM, nitashauri kupitia taratibu za kichama wawajibishwe. Chama chetu kimechoka na kimedhoofishwa na mtindo wa baadhi ya wanachama kukigeuza chama kama chombo chao cha kujitafutia umaarufu au mali kwa maslahi yao binafsi. Na inapofika wakati wa uchaguzi, wanachama wa aina hiyo hukifanya chama kudhoofika na wakati mwingine kudharauliwa na umma. Tumejifunza kwamba udhaifu unaotokana na wanachama wenye tabia hizo sio tu unakiumiza chama, lakini unahujumu maendeleo ya taifa letu. Kazi ya pili nitakayoifanya ni kuhimiza wana CCM na wananchi wa Mwanza kuzielewa vizuri fikra za CCM, fikra sahihi, kuzikuza na kuzieneza ili fikra hizo zitoe mchango wa kimawazo kwenye mipango na mikakati ya maendeleo ya mkoa wetu. Fikra za CCM ziko katika ilani yake na maandishi yake, ukiwemo waraka wa Azimio la Arusha. Fikra ambazo zinasimamia imani kwamba binadamu wote ni sawa na kila mtu anastahili heshima na anastahili kuthaminiwa utu wake, na kwamba njia pekee ya kulinda uhuru wetu, kujenga uchumi wetu na kustawi kama taifa ni kupitia siasa ya ujamaa na kujitegemea. Hizi ndio fikra sahihi za CCM ambazo ziliasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere akisaidiana na Sheikh Amani Abeid Karume, Abeid Amani Karume. Jambo la tatu nitakalofanya ni kuhakikisha kwamba kazi zote zinazofanywa na CCM na wana CCM na serikali ya CCM zinaifanya CCM kukubalika kwa umma. Bila CCM kukubalika kwa umma haina uhalali wa kuongoza taifa hili. Tunakubalikaje kwa umma? Kwa kutenda haki kwa wote, kwa kusimamia uwajibikaji ndani ya serikali na ndani ya chama, kwa kutatua kero na matatizo ya kimaendeleo ya wananchi, ili hatimaye tupunguze umaskini wa walio wengi, tuongeze nafasi za ajira hasa kwa vijana wetu, tudhibiti rushwa na ufisadi na tulinde usalama na amani ya taifa letu. Mambo hayo matatu ndio ambayo nitayafanya katika kipindi chote cha kuwa mlezi wa mkoa wa Mwanza. Nimalizie kwa kuwakumbusha, mwaka huu tutakuwa tunaadhimisha ifikapo Oktoba miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Kwa wale watoto wanaosikia nyimbo, wanaosikia sifa zake, wanaomsoma, Wanaosikiliza hotuba zake na wakumbusha, baba wa taifa aliaga dunia tarehe 14 Oktoba 1999, na tarehe 14 Oktoba mwaka huu miaka 20 itatimu bila kuwa na baba wa taifa. Sisi ndani ya CCM tumejipanga kuandaa shughuli na matukio ya kuwakumbusha Watanzania maisha yake na vitendo vyake na faida ya maisha yake na vitendo vyake kwa taifa letu. Tutafanya hivyo kwa kutangaza yale tuliyoyafanya na ambayo yeye alitamani kuyafanya. Itabidi tutangaze na tusikike dunia nzima kwamba CCM bado ni chama ambacho kina uhalali wa kisiasa wa kuongoza nchi yetu kwa sababu kimesimamia maono ya baba wa taifa. Tumedhamiria kukata mirija ya unyonyaji, hasa unyonyaji unaoelekezwa kwenye jasho la wakulima na wavuvi na wafugaji. Tumejipanga kukabiliana na matatizo na vikwazo katika sekta za uchumi, hasa eneo ambalo watu wengi wanalitegemea, na eneo hilo ni kilimo, ama kwa kulima mazao ya chakula na biashara, au kwa kufuga au kwa kuvua. Natambua kwamba kuna matatizo katika eneo hilo na chama kinatambua matatizo hayo, lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba kilimo kinaendelea kuwa uti wa mgongo wa uchumi wa taifa letu. Na hilo ndilo Mwalimu alilolisimamia, na kwa wakati wake siasa aliitambua kama ni siasa ni kilimo. Lakini yapo mengi ambayo Mwalimu hakuweza kuyafanya kwa mafanikio, na yeye mwenyewe alikiri. Mojawapo ni mchango wa serikali za mitaa katika maendeleo na ukomavu wa kidemokrasia. Leo ni mwaka wa uchaguzi, kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Na waomba wana CCM nchi nzima tujipange kutafuta viongozi bora, sio bora viongozi. Tujipange kuwachagua viongozi kwa sifa zao, sio kwa sababu ni marafiki zetu au kwa sababu wana pesa zao. Sifa za uongozi zinajulikana ndani ya CCM. Kiongozi wa CCM lazima awe ni mtu anayetosheka na asiyetawaliwa na tamaa. Kiongozi ambaye yeye anaeneza matunda ya uhuru kwa wengine badala ya kula matunda ya uhuru mwenyewe. Kiongozi ambaye ni mkweli, mwaminifu, mwadilifu, mchapakazi na ambaye yeye ana chanzo chake binafsi cha mapato ya kuendesha maisha yake. Hatuhitaji viongozi ambao watakimbizana na wananchi kuwatoza kodi kwa mtindo ambao ni wa kinyemela. Viongozi ambao watawalazimisha wananchi kutoa pesa ili wapewe huduma. Hao hawatufai. Tukifanya hivyo uchaguzi huu tukashinda na wagombea wetu wa CCM wakashinda, tutakuwa tunamuenzi kwa vitendo baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Lakini liko eneo la ushirika ambalo Mwalimu pia alikiri hakuweza kufanya kazi vizuri kuweza kusimamisha ushirika. Na ukizungumza ushirika, wananchi wanapata kichefuchefu kwa sababu ushirika uligeuka kuwa kituo cha unyonyaji wa wakulima. Tunataka ushirika mpya, ushirika wa washirika, ushirika unaoendeshwa na washirika wenyewe na ushirika unaowanufaisha washirika wote. Sio ushirika unaojenga maghala na kukusanya mazao na unajiita ushirika. Tunataka ushirika utakaotoa huduma zote kwa wazalishaji, sio kutafuta masoko peke yake. Kazi hiyo si rahisi. Kazi yoyote ambayo Mwalimu alikiri kwamba ilikuwa ngumu ikamshinda si kazi rahisi. Tunahitaji kujipanga, na ni jukumu la CCM kufanya mambo yale ambayo Mwalimu alishindwa kuyakamilisha kutokana na ajenda yake ya maendeleo. Lakini pia mwaka huu Tutakuwa tunajivuna kwamba tumefanya mambo ambayo aliacha mipango yake. Tunajenga bwawa la umeme la Rufiji, ni mpango wake, tunautekeleza. Wakati tunautekeleza miaka 20 baada ya kifo chake. Wakati wa uongozi wake alikuta reli ya Wajerumani, akashirikiana na marafiki zetu wa China wakajenga reli ya Uhuru ya Tazara. Leo tunajenga reli ya kisasa, reli ya mwendokasi, na hayo ndiyo maono ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Aliacha mpango wa kuihamishia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dodoma. Baada ya miaka 20 ya kifo chake tumeshahamia Dodoma. Alikuwa naamini kwamba maskini anaweza akakombolewa kwa kumpa elimu, sio kumgawia hela. Leo tumepanua elimu yetu kwa kiwango ambacho angekuwa hai angeridhishwa. Katika uongozi wake akiwa mwenyekiti wa TANU, aliruhusu jengo la TANU kuwa jengo la kwanza la chuo kikuu cha Dar es Salaam. Leo tunayo idadi kubwa ya vyuo vikuu katika nchi yetu na mambo mengine na mengine na mengine. Lakini kwa upande wa chama, mwaka huu uwe mwaka wa kujenga ofisi za chama na zile zilizopo tuzikarabati, lakini uwe mwaka wa kuongeza wanachama wapya hasa vijana. Uwe mwaka wa kuhamasisha ulipaji wa ada. Nilipokuwa Maswa na Bariadi, ndio wilaya pekee nchini ambazo zimekusanya ada kwa zaidi ya 70%. Wamevunja rekodi, haijawahi kutokea. Na pale Maswa wametumia ada kuanzisha kitega uchumi cha chama. Mwaka huu wakati tunaadhimisha miaka 20 ya Mwalimu, tuanze kampeni ya kulipa ada ili chama chetu kiweze kujitegemea kiuchumi. Hizo ofisi tukizijenga na zilizopo tuvifanye kuwa vituo vya haki, uwajibikaji na maendeleo, sio vituo vya migogoro. Manake baadhi ya ofisi unapofika wakati wa kuteuana, hali ya hewa inachafuka, tunapoteana. Tunataka mwaka huu wakati tunaadhimisha miaka 20 ya Baba wa Taifa, tufanye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuzingatia katiba na kanuni za chama chetu. Lakini Mwalimu pia alitamani nchi yetu iwe nchi inayojitegemea. Leo kwa sababu ya kukusanya kodi tunaweza kuendesha miradi ya kimkakati kwa pesa zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo mwaka huu pia uwe ni mwaka wa kuhamasishana kulipa kodi kwa hiari. Na Mwalimu aliwahi kusema, ukipambana na rushwa utapata mapato ya kodi, na serikali ambayo inaendekeza rushwa haiwezi kukusanya kodi. Leo kwa kupambana na rushwa na ufisadi tunaweza kupata kodi nyingi, na bado kuna uwezekano mkubwa tukaongeza kiwango cha kodi iwapo tutahamasishana. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka muhimu sana kwa chama chetu. Na waomba wana CCM, hasa jumuiya za chama, changamkieni mwaka huu, andaeni matukio, andaeni shughuli, tangazeni mafanikio yaliyopatikana miaka 20 baada ya kifo cha baba wa taifa. Najua wengine wanaweza wakadandia, lakini wanaoweza kuadhimisha kwa namna ambayo Inaakisi maisha na vitendo vya Mwalimu ni wana CCM. Mwalimu alikuwa kiongozi wa Tanzania nzima na aliheshimika duniani kote, lakini wana CCM wana wajibu na dhamana ya kutunza urithi aliyotuachia, urithi wa fikra sahihi za CCM. Naomba kuhitimisha kwa kuwashukuru kwa kuja kunisikiliza na nawatakia kila laheri katika mwaka mpya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naam. Haya, makofi mazito kwake katibu mkuu, makofi mazito, vigelegele kina mama kule. Asante sana. Sasa tunaelekea kwenye sehemu ya tukio jingine. Asante.